Upako wa kiungu, kuna mabano uponyaji. Udhihirisho wa upako wa kiungu, kwenye mabano weka neno uponyaji. Kila mmoja anayemwijia Yesu hutamani kuyaona mabadiliko kwenye nyanja ya maisha yake au afya yake. Hutamani kuona uponyaji, ndio maana wanasema udhihirisho wa kiungu au upako. Leo Yesu amekuja kutuponya, na wote mliokuja mahali hapa, kila mwenye hitaji la kuponywa ataponywa. Kila mwenye hitaji la kuponywa ataponywa. Sawa? Bila shida kabisa. Na sina muda mrefu, ninawafundisha kidogo hapa afu ninaanza kazi. Kwenye uponyaji nimeulizia Elena yuko wapi? Kivuli chake kiliponya watu, kivuli chake. Tunaona udhihirisho. Udhihirisho. Mungu aliyekuumba anataka akuachilie ukamdhihirishe. Ukamfanyaje? Akidhihirika, mtembeo wa maisha unapatikana, mtembeo wa kazi unapatikana, mtembeo wa faida unapatikana akidhihirika. Wakati ule Petro akihubiri Injili, tukauona udhihirisho wa kiuponyaji. Japokuwa ninajua na natambua na nafahamu ya kuwa katika wakati tulionao kipengele chenye mauzauza ni kipengele cha uponyaji. Nitawaambia kidogo baadaye. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5 mstari wa 14 na 16. Sura ya 5 mstari wa 14. Tuangalie hapa. Hadi 16. 14. Biblia inasema